السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، Leo hii biidhnillahi alkarim katika mwezi huu wa Rabiul Awwal wa mwaka 1446 Hijiria, tarehe 7 kama sijakosea, ndio tarehe 7 usiku huu. Naam. Katika msikiti huu Masjid Muzammil nimepewa mada inayohusu indhari na tahadhari kwa Waislamu dhidi ya pote potovu la Shia Ithnai Ashariya, Shia Imamia, Shia Jaafaria, ambalo hatari yake imeonekana kuzidi siku baada ya siku katika nchi yetu hii ya Zanzibar na katika miji yetu hii ya Unguja. Miaka miwili nyuma takriban, tukiwa tunaoneshwa lile jeshi la uokovu la Kishia linalopita mitaani kwa mnasaba wa Husainiyat, na mwaka huu tumeona kwamba kumekuwa na mwamko mkubwa kwa upande wao. Idadi ya watu imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, hali ambayo inahatarisha. Tukiangalia mazingira haya, tunarudi kujikagua, kwa nini pote hili wafuasi wake wanakithiri? Katika hali ya kujifariji, tunaona ya kwamba ni yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba siku zote siku zinazopita zina afadhali kuliko zinazokuja. Hali itaendelea kuwa mbaya katika mazingira haya. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ila an talqau rabbakum, mpaka pale mtakapokwenda kukutana na Mola wenu. Kwa maana kila siku bora ya jana, bora ya jana. Na katika alama za kiyama ni kukithiri ujinga, ujinga kuwa mwingi. Sisi tuna imani isiyokuwa na mashaka kwamba wengi ambao walikuwa wakiwasindikiza Shiatu ash-Shaytan katika maandamano yale yenye dhamira na lengo na shabaha ya kuonesha masikitiko yao, kadhalika maombolezo yao dhidi ya Hussein ibn Ali, wengi wa wale sio mashia, wengi wao sio mashia.
Kwa maana si mashia wanaotambua na kuufahamu ushia, ile itikadi ya kishia. Lau ukimchukua mmoja miongoni mwa wale, hususan akina mama, kwamba kwa nini unayafanya haya, anasema naonesha huzuni zangu juu ya kifo cha kikatili kilichopata mjukuu wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kwamba ameuawa. Kwa hiyo siku kama hii ya leo ni kielelezo cha maombolezo ya Hussein ibn Ali. Ukimuuliza unasemaje juu ya Abu Bakr, atakwambia radhiyallahu anhu. Unasemaje juu ya Umar, atakwambia radhiyallahu anhu. Kwa maana wengi wao ni mithili ya wanawake waliosikia mdundiko ukipita nje ya mtaa, wakaacha vyungu vyao jikoni wakakimbia mdundiko. Wengi wao sio mashia, lakini hawakupata darasa kama hizi za kujulishwa juu ya uharamu wa kushirikiana na pote hili potovu. Hawakujulishwa juu ya uharamu wa mtu kuendelea kuomboleza na kufufua huzuni juu ya msiba uliokwishapita, kwamba jambo hilo ni haramu zaidi Kiislamu. Walipokuwa wakiendelea kulia familia ya Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, siku ya tatu ilipofika wanaendelea kulia juu ya kumlilia Jaafar radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, la tabku ala akhi ba'da al-yawm, msiendelee kumlilia ndugu yangu baada ya siku ya leo. Tosha, tosha. Siku ya tatu hawa wanaendelea kumlilia Al-Hussein kila mwaka, wanajadid huzuni zao juu ya kifo cha Hussein, wanajipiga mashavu, wanajipiga vifua, wanajipiga migongo, wengine wanabaki na kiu ili kuonesha kiu iliyompata Hussein. Haya ameyakataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali akakemea akasema, laisa minna man latama alhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bid'wa aljahiliya, si katika sisi, si katika sisi yule ambaye anapopatwa na msiba anajipiga makofi mashavuni, wa shaqqa aljuyub, akawa anararua na kupasua nguo katika sehemu ya shingo yake, jaib, asua kwenye jaib shingo, amepasua popote, amejipiga makofi kwa shavu, amejipiga popote. Kipi kile makofi? Huzuni. Amekatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema si katika sisi atakayeyafanya hayo. Wadaa bid'wa aljahiliya, na akaomboleza kwa maneno ya kijahilia. Haya yote yamesababishwa na hawa akina mama wa Kiislamu, hawa akina mama wetu waliotokamana na jamii, hawa ni mashafiia, wamesombwa, wamebebwa, wameahidiwa ya kwamba tukizunguka hapa maili 8, maili 6, maili 2 mpaka tukitoka hapa basi kipo kifuta jasho.
Na jamii hii ni jamii ya maskini. Kwa hiyo wanavutwa mithili ya samaki anayevutwa na chambo kwenye ndoano, ili apate mtu matlaba yake, apewe sukari, apewe mchele, apewe bahasha ya kaki yenye shilingi 20,000, ajikwamue siku zake mbili. Wengi wamesukumwa na ujinga, kuto kuifahamu dini, kuto kufahamu undani na uhalisia wa itikadi ya Kishia. Na sisi maustadhi na madua tukawa hatuonyeshi kwa kiasi kikubwa kule kuumia kwetu juu ya jamii yetu na kuzunguka ao na kuwafanyia mihadhara ya nje au ya ndani, juhudi zikawa zimepungua. Lakini wallahi alazim, kwenye kusema na jamii ya Waislamu ukawabainishia yale wanayoitakidi Mashia, Waislamu wanaelewa. Na nyinyi mashuhuda, kipindi kile zinaendeshwa zile nadawat katika miji hii ya Unguja, msikiti huu kisha msikiti ule, nadwa ikibainisha hatari ya pote la Kishia. Wengi wa watu waliongoka, wengi wa watu walitanabahi, wengi wa watu walizindukana. Na lile lilianza Dar es Salaam, na sisi tulipokuwepo kule tuliona tija ya zile nadwa ziliendelezwa katika mikoa mingine, Tabora, Tanga na kwingineko. Tija ilionekana mpaka wakasimama baadhi sufia katika mahfali yao ya kimaulid wakisema, jamani, wale watu tunaowaita mawahabi wale ni bora mara 1000 kwetu sisi kuliko hawa mashia ambao wanatuletea michele kwenye hadhara zetu za maulid, wakatuletea mafuta katika hadhara za maulid. Sufi anasema maneno haya mbele ya hadhara ya watu. Nini natija ya uzindushi uliokuwa ukifanywa na baadhi duat kuitanabahisha jamii ya Kiislamu, kuwabainishia juu ya potovu la mashia na mabaya yao? Tija ilipatikana. Wala walikuwepo wengine waliosoma, mtu ana digrii moja ya elimu ya dini, lakini eti anasimama anatetea ushia katika msikiti kwamba hawa ni Waislamu wenzetu, ni Waislamu kama sisi, hawa vipi tutawakufurisha? Hawa wametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hawa tutawakufurisha vipi? Sio makafiri. Huko Saudia kwenyewe wanapokelewa hawa na wanakwenda hija. Kama ingekuwa makafiri kule Makka kuna bango limeandikwa haruhusiwi asiyekuwa Muislamu kupita kuingia katika mji huu. Hawa mbona wanakwenda? Baadhi ya mashekhe wamesikika Dar es Salaam wakiyasema haya. Hujja shaitani, hujja iblisi. Kwa hiyo tuna wajibu sisi Waislamu tunapokutana kama hivi, tunapoona hatari iko, basi tutanabahishana, tukumbushane, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Na hasa tunapojumuika katika ijtimaat mithili ya hizi, naam, tunahusiana suala adhim la alhirs ala alilmi an-nafi', kupupia juu ya kutafuta ilmu yenye manufaa. Waislamu watenge muda wao juu ya kukaa chini kwa lengo la kujifunza ilmu yako ya dini. Elimu ni nuru, kwa maana inakuangazia mahala penye kiza, mahala penye utata, una tusallit alayhi ad-dawa, unapatupia mwangaza wa ilmu, unaona kwamba ala, Hapa pana shimo, hafai kwa ilmu. Tukikaa kwenye majalisi zetu Waislamu, tunanasihiana baina yetu juu ya kusoma ilmu ya dini. Haijalishi unafanya kazi gani wewe, haijalishi, haijalishi. Sisi Waislamu tunaitakidi hakuna kazi bora, hakuna kazi bora wala shughuli adhim kama ya kukaa na kusoma ilmu. Si urais, si uwaziri, si uwakilishi, si kadha ambacho kinaweza kikawa mbele ya ilmu ya dini ya Kiislamu abadan, kwa kuwa hii ndiyo wadhifa wa mitume wa Allah alayhi salam, na bora ya wadhifa ni wadhifatu rusul, ni wadhifa waliopewa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Man ahsanu qawlan, ni nani ambaye atakuwa na kauli nzuri sana? Nani huyo? Mimman daa ila Allah, akamshinda yule ambaye anawalingania watu kwa Allah baada ya kusoma, kasimama anawalingania watu kwa Allah, kumpwekesha Allah, kumadhimisha Allah, kumheshimu Allah, kuwarudisha watu kwenye sala, kwenye ibada, kwenye makarimul akhlaq, kwenye mahasinul a'mal. Nani mwenye kauli nzuri sana akamshinda huyo? Allah anasema wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Kwa hiyo tukiwa na ilmu hii an-nafi' utaweza biidhnillahi alkarim, kupitia alilmu an-nafi' utaweza an nufarriqa bihi baina alhaqi walbatil, kutofautisha kupitia mwangaza wa ilmu na msaada wake baina ya haki na batil, wa baina alhuda wadhalal, na baina ya uongofu na upotevu, wa baina ad-du'ati ila alhaqi wad-du'ati ila albatil wadhalal, na baina ya walinganizi wanaolingania katika haki na walinganizi wanaolingania katika batil na upotevu. Mtu mjinga ambaye hataki kusoma dini, hataki kutenga muda akasoma dini yake. Nini? Yeye anafanya kazi. Nini? Yeye ni mwajiriwa. Nini? Yeye ni mtumishi. Nini? Yeye ameshughulishwa na kilimo. Nini? Yeye ameshughulishwa na ufugaji wa kuku wa mayai. Hadha jahil, ni mtu asiyeelewa, hana maarifa, hana ilmu. Mtu huyu la yufarriqu, hatoweza kutofautisha baina duati ila alhaqi, baina ya walinganizi wanaolingania katika haki, waduati ila dhalal, na walinganizi wanaolingania katika upotevu. Hatoweza kutofautisha, ataona wote ni sawa, yule azungumza dini na yule kajitoa kwa ajili ya dini na yule kajitoa kwa ajili ya dini, wote wanalingania dini, watu waheshimiane, yule mwache aseme, huyu aache aseme. Hana uwezo wa kutofautisha, hana ilmu. Mtu jahil asiyeipa ilmu kipaumbele hatakuwa na uwezo wa kutofautisha baina tauhid wa shirk, baina ya tauhidi na ushirikina. Wala kina mama na wengineo ambao wamevutwa na mashia, husikika wengine wakisema labbaika ya Hussein, anasema labbaika ya Hussein, amemuitika wito Hussein. Wanasikika wakisema kullu yawmin ashura wa kullu ardhin Karbala. Wanasikika wanapokuwa wanaugua, wanaumwa, wanataka ponyo, wanasema ya Fatima az-Zahra, ya Ali, ya Ali ishfini, ewe Ali niponye.
Nini? Jahil, hana maarifa, hakukaa wala hakutenga muda wake kwa ajili ya kujifunza ilmu yake ya dini. Ametosheka na Uislamu wa mazoea, na wengi wa watu wa visiwani wako hivyo. Yaani utamwambia nini? Wewe utaniambia nini? Nimetoka kwenye mifupa ya Waislamu, baba na mama na babu na babu. Mdanganye, kumdanganya katika dini. Anaelewa, anajua. Huyu ni jahil, hana uwezo wa kutofautisha baina ya anayelingania katika sunna na anayelingania katika bid'a. Hana uwezo wa kutofautisha baina man yad'u ila salafiyya wa baina man yad'u ila alhizbiyyah almasakha wal ahwa. Anasemaje Rabbul Alamin subhanahu? Anasema afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Afaman ya'lamu, hivi yule ambaye anajua, ana ilmu, hivi yule ambaye ana elimu anajua annama unzila ilayka min rabbika alhaq, kwamba hakika si vinginevyo vile ulivyoteremshiwa Muhammad kutoka kwa Mola wako ndiyo haki. Muhammad ameteremshiwa wahi wa aina mbili, ameteremshiwa wahi wa Qur'an, ameteremshiwa wahi wa Sunna, na hakuna njia ya kujua wahi hizi ila kwa njia ya ilmu. Yule ajuae ya kwamba uliyoteremshiwa Muhammad ni haki, akayafahamu hayo na akayafanyia kazi, kaman huwa a'ma, anakuwa sawa na kipofu asiyejua haki wala asiyeifanyia kazi haki, anakuwa sawa ajuae na asiyejua? Jawab, la. Anayejua anamwabudu Allah ala basira, juu ya uoni na ilmu. Asiyejua anamwabudu Allah kwa ibada za kubahatisha ambazo hazipokelewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye ilmu anajua hii ni haki, hii ni batil. Mwenye ilmu anajua hii ni tauhid, hii ni shirk. Mwenye ilmu anajua hii ni kheri, hii ni shari. Asiyekuwa na ilmu yupo yupo. Ndio wengi wa wale mliokuwa mkiwaona wakiwa kwenye maandamano ya Kishia, wengi wao hawana ilmu, hawakuisoma ilmu, wamekuwa ni atba'u kulli na'iq, wafuasi wa kila kinachochomoza. Wapo wapo wajipiga nini? Hussein anafanya nini Hussein? Wewe Muislam, naam, huna sharia. Wewe Muislam, naam, huna wahi. Wewe Muislam, naam, huna kitab. Wewe Muislam, naam, huna sunna. Wewe Muislam, naam, huna wanawazuoni. Haya zamani yalikuwa yakifanywa na ngozi nyeupe, Wahindi peke yao, tena usiku kwa kificho. Zamani wakitengeneza majeneza yao kadha wa kadha usiku kwa haya na aibu. Leo hii eti ambiwa na watu weusi nao, jamii ya watu weusi nao wameingia katika masaili ya dini hii ya Kishia. Alafu wajibu wetu sisi tunyamaze kimya Waislamu. Tunaona wenzetu wameacha njia, tunyamaze. Kwani ubora tuliopewa na Allah unatokamana na nini?
Kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Huu ni munkar, ushia ni munkar, ushia ni ridda, unamtoa mtu katika Uislamu. Anasema subhanahu, innama yatadhakkaru ulul albab, hakika si vinginevyo wanaolikumbuka hilo ni watu wenye akili zilizokuwa timamu, wenye rai zilizokamilika, wenye maono, ambao ni lubbul alam wa safwati bani adam. Hao ndo krimu ya wana wa Adam wanaokaa wakalikumbuka hilo la ilmu na fadhila zake, na kwamba mwenye ilmu hafanani na asiyekuwa na ilmu, hawafanani. Allah anasema wa man kana maitan, hivi yule ambaye alikuwa ni mayit kabla ya yeye kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa ni mayit katika viza vya ukafiri, viza vya ujinga, viza vya maasia, fa ahyainahu, sisi tukamtoa kwenye umayit tukamhuisha kwa nuru ya elimu na imani na taa. Yamshi bihi fi nnas, akawa anatembea kwa ilmu hiyo, kwa nuru hiyo baina ya watu. Ana ilmu yake, anatembea baina ya watu, anaona kwenye mambo yake, anaiona njia yake, anayajua ya kheri na anayajua ya shari. Kama mathaluhu fi dhulumati, anafanana na yule ambaye bado yupo kwenye giza la ujinga, hana ilmu, laisa bikharijin minha, akawa si mwenye kutoka huko. Hawafanani hawa. Kwa Waislamu, wajibu wetu tuchukue tahadhari, alhadhara alhadhara min aljahl, tahadhari, usiwe mjinga kwa kiasi hicho ukamwachia binti yako, ukamwachia kijana wako ashike pote alitakalo. Hapana, tahadhari juu ya ujinga huo. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema katika Hidayatul Hayara fi ajwibati al-Yahudi wan Nasara, anasema wal asbabu al-mani'atu min qabuli al-haqqi kathira, na sababu ambazo zinazuia watu wasikubali haki ni nyingi. Faminha, miongoni mwazo, aljahlu bihi, ni watu kutokuijua haki. Wa hadha sababu, na sababu hii ya kutokuifahamu haki, na haki ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi. Kwa hiyo haki ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wal asbabu almani'atu min qabuli alhaqqi kathiratun jidda, faminha aljahlu bihi, miongoni mwa hizo sababu ni kuto kuifahamu haki, kuto kuifahamu dini. Wa hadha sabab, na sababu hii huwa alghalibu ala akthari nufus, ndio sababu kubwa iliyopo katika nyingi za nafsi za watu, kwamba hawafahamu, hawajui. Kija jambo fulani mtu kaingia, kija pote fulani mtu kaingia, kija pote fulani mtu kaingia. Nini wanasema? Wote wanasema la ilaha illa Allah, nina khiari, nina khiari, niwe mshafi'i nina khiari, niwe mhanafi nina khiari, niwe sufi nina khiari, niwe ibadhi nina khiari, nina khiari, niwe tablighi nina khiari, nina khiari, niwe ahmadiyya nina khiari, nina khiari, niwe mbohora nina khiari. Jahili, jinga. Na sababu hii ya ujinga ndiyo sababu iliyoziteka nafsi nyingi.
Fa inna man jahila shay'an aadahu wa aada ahlahu, wal hakika asiyejua kitu anakuwa ni adui wa kitu hicho na anawafanyia uadui wenye kitu hicho. Jinga, jahil, hajui dini. Tahadhari Muislamu, usiwe mjinga huifahamu tauhid. Kwa yale ambayo tutayaona katika mapote, katika hili pote la Mashia, pote la Shia limejaa shirki.